Wanamama kama sisi wapo ambao wanasapoti unyama ule uliofanyika. Sina budi na sisi kwa upande wetu, kama tunapopinga hivi vitendo, tunapinga vitendo kwa vitendo, tunapinga vitendo kwa mdomo, tunapinga vitendo kwa kuchukia kama Uislamu ulivyotuamrisha. Unapoona yote baya, basi ondoa kwa mkono wako, huwezi tumia mdomo wako, la huwezi kemea, ambayo ni imani dhaifu. Kwa hiyo kina mama sifikiri kama tuko dhaifu. Mama ni jeshi kubwa. Hata Tanzania inaongozwa na mwanamke, ni mwanamama kama sisi. Tunaungana na serikali yetu, tunaungana na ofisi ya Mufti, tunaungana na kamishna ya utalii Zanzibar, na kila aliyoguswa na tukio hili kulaani kwa nguvu zetu sote. Ombi letu, tungeomba serikali ichukue hatua ipasavyo. Jamii ione hadharani hatua gani serikali imechukua dhidi ya wenye vitendo vile. Lakini la pili vile vile tungeshauri serikali tujiulize kwa nini mmomonyoko wa maadili Zanzibar kila siku unakuwa. Tunachofanya ni kukata matawi, shina bado lipo na linachipua. Na kila tawi ukilikata, basi shina nalochipua linakuwa liko imara zaidi. Tungeiomba serikali iungane na wananchi kuutafuta nini shina la tatizo hili ili tuweze kuling'oa. Kinyume chake itakuwa kila siku tunapiga kelele, kila uchwao linakuja kubwa kuliko lile. Kwenye video ambayo iko mitandaoni, ukikaa ukiangalia, kuna masuala mengi ya kujiuliza. Pale walipokwenda pana jamii, pale walipokwenda pana viongozi, ilikuwa ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Inakuwaje ripoti zinafika mpaka mjini, watu wende wakafuatilie pale, watu wana habari? Lakini hata walokuwepo walikuwa wakilaani tu kwa pembeni, wanasikitika kwa pembeni. Ningeomba tuungane, tuwe kitu kimoja kwenye kupinga udhalilishaji kwa vitendo, sio kwa mdomo. Amirati wangu kasema kwamba tunaumia ni wanawake. Ni sawa, wanawake wanaumia. Lakini sasa hivi wimbi la udhalilishaji linapokuja, hata wanaume ni wahanga zaidi. Tunaamini kuna kesi nyingi ambazo sasa wanaume wanabambikiziwa. Mwezi uliokwisha kuna baba tulikwenda kumtolea ushahidi, tukiamini kwamba kesi kabambikiziwa. Tuna kesi iko mahakamani, hatutaki kuzungumza, lakini pia kuna kesi iko kituo cha polisi ambayo tunaamini ni kesi za kutengenezwa. Kwa hiyo sasa tunaona hili jambo linakuja kuumiza pande zote mbili. Kwa hiyo jamii kama jamii ni lazima tuwe imara, tujitambue na tuelewe kwamba hichi tunachokifanya iko siku tutakwenda kuulizwa. Tukiamini kwamba kuna maisha baada ya mauti, tutakwenda kuulizwa na tutakuwa masula. Na wale ambao wanalishadidia hili, basi kama ni Wazanzibari hatukuwasamehe kwenye hili. Wanatuvunjia heshima sisi Wazanzibari, lakini wanaivunjia heshima na nchi yetu. Kwa hayo machache, niombe serikali kwa mara nyingine tuungane kwenye kupinga udhalilishaji, tukiamini kwamba Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana.
Tusemi kama utalii unaporomosha maadili yetu. Sisi wenyewe tunaporomosha maadili yetu, kwa sababu utalii haujaanza leo wala haujaanza jana. Utalii uko siku nyingi, na mambo haya hata kama yalikuwa yanafanyika, yanafanyika siri, lakini sasa hivi yamekuwa dhahiri kwa wenyewe wazazi wengine. Sisemi kama wote, lakini kuna wazazi wanachangia mambo haya, kwa sababu kila mtu anatakiwa achunge mwanawe, na sisi sote ni wachunga. Lakini utakuta sisi wenyewe saa nyingine mtu utamchukua mtoto wako utamvalisha nguo ambayo hairidhishi. Utamchukua mtoto wako utampele, hizi simu za sasa hivi. Simu watoto wanapewa. Kwenye simu kuna mambo chungu nzima. Mimi mwenyewe mtu mzima mambo mengine siyajui kwenye simu. Lakini utakuta mtoto anapewa simu anakwenda kufungua mambo hata hayamhusu. Nafikiri na hili pia liangaliwe. Katika hizi media zetu wengine watoto wanapewa vitu ambavyo havijahusu kabisa kutizama watoto. Pia linachangia, lakini utalii si kama unaharibu watoto.
Utalii ulikuwepo na sisi tulikuwa wadogo na sisi tumekuwa watu wazima mpaka sasa hivi, lakini hatujaharibu maadili yetu. Tunataka hao nini watu wa utalii waangalie, au kamishna ya utalii waangalie nini kinachoharibu, lakini si kama utalii unaharibu watoto au utalii unawafanya wao waje kufanya ufuska huo hapa kwetu. Wao wenyewe wanatoka huko makwao, kwa nini wasifanye huko kwao wakavalishana pete zao huko kwao? Lakini wametaka kutuharibia jina la nchi yetu, kutuharibia maadili yetu. Na sisi inshallah kamisheni isimame kidete kulani na kuwagomba hao watalii wanokuja wasitufanyie ufuska wala kutuharibia nchi yetu.
Miaka 7 nyuma, jumuiya ya mama wanawake wa Kiislamu tulianza kupiga kelele sana dhidi ya mitandao na kinachoonekana kwa jamii kikaachwa huru. Kwa hiyo mitandao ya sasa hivi na hasa kipindi hichi, YouTube imeachwa free, Instagram inaachwa free. Hata mtu kama huna MB au huna pesa basi unaweza kufungua na kutizama. Sasa hizi ndio zinazorushwa mambo yasiyofaa kabisa kabisa, na ukiingia kuna mitandao hiyo, mpaka kuna mitandao ambao mengine hata kuitaja hadharani ni ngumu sana, lakini kuna mtandao hasa wenyewe wanajiita watoto wa Kizanzibari au wakazi wa Michenzani na wanafanya maasi ambao wanayarusha live kunako mitandao. Tunaomba serikali yetu tukufu hili swala la kuruhusiwa mambo machafu kurushwa kunako jamii wangeiblock, wakatizama kinachofaa na kisichofaa, kwa sababu mitandao sasa hivi kuna mambo yenye kufaa ambayo yanasaidia jamii na kuna yasiyofaa ambao hayafai jamii. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu adhim, haya yasiyofaa yangezuiliwa, na hili swala tunaamini kama linawezekana, kwa sababu kuna nchi nyingi tu ambazo mambo haya hawaruhusu kuonekana. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu adhim nayo haya mambo kama haya wayafungie.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT mkwaju 2018 mkwaju 2 mkwaju 00055 mkwaju 2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amali, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.